From above, the fault in Karima stretches from one end to the other as far as the eye can see. It is deep too. Three times now this week it has ruptured and left motorists plying the Narok highway stuck on either side. Today, however, contractors who have been building the second phase of the standard gauge railway were on hand to fix the damage and get traffic flowing again. The road is a major artery in the region, and the repairs could have been hastened by the desire for them to get their cargo across the fault. Residents and road users here say that while there have always been persistent floods in the area, it is only the second time there are faults here. They too are confounded on what a permanent solution should be, even though they live with the risk every day and only the road is always prepared.
Ukiangalia sasa mambo hata ya kuwa riski, sababu hujui dakika hiyo ingine ni wapi inapasuka. Na hii mitaro inafaa ishughulikiwe, sababu hata ukiangalia ni deep, ni kitu kubwa, mtu anaweza anguka, mifugo. Hata juzi ng'ombe, ulisikia ng'ombe ilianguka hapa, ng'ombe mbili. Kwa hivyo ina madhara makubwa isiposhughulikiwa kwa haraka, sababu hii ni kitu haijulikani chini yake ni kiasi gani.
As it is only the road that is a priority, they have to take care of their own homes and farms. But even the road keeps developing the cracks, and it could be time for another solution.
Hata barabara ikihamishwa hatujui itapelekwa upande gani, sababu ukiangalia upande ule mitaro iko, ukiangalia upande wa chini mitaro iko. Sasa inaonekana inataka barabara ipitie juu, kama vile inatengenezwa ile upande wa huko Thika, tuwe na barabara ya juu, sababu inaonekana hii ni kitu ambayo hatujui mwisho yake ni nini na hatujui nda kuja kumalizikia namna gani.
The fear among the residents is that with the rains and the flooding going on, the problem could become worse. Before, only the road used to be affected, but now the faults are visible even in their homes and their churches. This gaping hole used to be a toilet for the church next to the road. However, last evening it was swallowed whole by the earth. Across the Narok highway, Mary Wambui is moving out with everything. She says on Sunday evening there were heavy rains accompanied by hailstorms, and when she stepped out, she found the faults had crossed her home.
Nikashindwa sasa tafanya namna gani? Nikatoka nikapiga nduru, watu manakuja manasaidia kidogo, ile kitu tunaweza kutoa tunatoa, ile hiyo ingine ile inavunjika sauli hiyo watu manaogopa hii mtaro, tunachukua.
Now she says she can't stay here any longer because she doesn't know how big the gaping faults will become. While she has seen the road affected before, it has never gotten to her home or the farm she has rented next door.
Tukikataa kutoka hii mtaro inaendelea. Unaona hata hapa jana hawezi kusoboka na leo kuna tomboka. Inaenda inapasuka inapasuka. Sasa inakuwa msimu mkubwa sana. Hata hii nyumba kama inaingia hawezi kuona tena.
Mary and her husband now will have to beg for a place to stay, as the forces of nature have uprooted them from the only home they have known for decades.
Tunaenda kuomba kwa kulala leo, hata kwa kujenga ni shida. Tunaenda kuomba.
Outside, the gaping faults and holes continue to stare back at curious and bewildered residents. They wonder if or when more trucks or rocks and soil will be needed again. Andrew Ochieng, NTV.